Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi albararati alkiram wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi alkhitam. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Wa qala al-Mustafa al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sadaqa Allahu al-'azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakushukuruni nyote kwa mahudhurio yenu mazuri na makubwa na shukurani za dhati, na hasa hasa kwako wewe kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunakushuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni katika watu wa Qur'ani, kwa sababu mashindano mengi ambayo yanafanyika ya kuhifadhi Qur'ani nje na ndani ya nchi, kila unapopata mwaliko basi unahudhuria. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akujalie katika watu wa Qur'ani pamoja na sisi, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na wandani wake. Kazi yangu ni kutangaza matokeo, na tumekuwa mashahidi vijana wetu hawa wote wamesoma vizuri, na dalili kwamba wamesoma vizuri hakuna aliyeshuka alama 93 kuanzia 94 kwenda juu, kwamba wamechuana vikali na wamefanya vizuri. Lakini siku zote katika wenye kushindana basi hupatikana wale ambao watakuwa wa juu, na doktora hapa ni mchanganuzi na mwalimu wetu. Idha qala hidhamun fasaddiquha fa innal qawla ma qala hidham, anaposema fahali wa jambo basi muaminini, kwa sababu ukweli ni ule anaosema bingwa. Kwa hivyo huyu ni mwalimu wetu na bingwa wetu, ameingia ndani katika kuchanganua katika usomaji wao. Kwa siku yetu ya leo mshindi wetu wa mwanzo ni kijana wetu yule yule ambaye amesoma mwanzo, aliyesoma kwa riwaya ya Warsh an-Nafi' Ustaz Said Ali Juma, ambaye amepata alama 100. Kwa hivyo huyu ndio mshindi wetu wa mwanzo. Kwa hivyo na hii itutie tashjii kwamba tulioshiriki hapa tusome katika hizi riwaya nyingine. Ustadhi alokuja mwisho anajua riwaya hii, lakini kaogopa kusoma pengine. Mshindi wetu wa pili kwa siku ya leo ni Ustadh Nasor Hamad Kombo ambaye amepata alama 99. Yule yule alokuja mwisho amepata alama 99, huyu mshindi wa pili. Mshindi wetu wa tatu kwa siku ya leo ni Ustadh Zakaria Sheha Ali Juma. Huyu ni kijana ambaye nimeshapata kumwona kwa Sheikh Othman Maalim akiswalisha tarawih. Kwa hivyo ni katika mahafidhul Quran. Kijana wetu huyu amepata nafasi ya tatu. Nafasi ya nne kwa siku ya leo ameichukua kijana wetu Ustadh Haji Mjumbe Haji ambaye amepata alama 98. Nafasi ya tano amechukua kijana wetu Ali Hamadi Makame ambaye amepata alama 97.5. Nafasi ya sita amechukua kijana wetu Ustadh Rashid Hemed Rashid, Zanzibar School of Health, amepata nafasi ya sita. Amepata kuwa mshindi wa kwanza huyu katika jumuiya. Kwa hivyo tujue kwamba walioshiriki hapa wote ni watu wazito. Nafasi ya saba kwa siku ya leo amepata Alama 97.00 Ustadh Rashid Hemed Rashid. Nafasi ya saba ameichukua kijana wetu Ismail Bai Makame ambaye amepata alama 96.00 na kijana wetu ambaye amechukua nafasi ya nane ni Ustadh Khalid Hilal Muhammad amepata alama 94. Kuna tatizo kidogo Ustadh Khalid katika wakfu na al-ibtida pale kafaru ya wailana, ulitakiwa uondoke katika ya wailana moja kwa moja, kimaana katika Qur'ani haiji vizuri. Kwa hivyo nafikiri we mwenyewe umelijua hilo. Tunachunga mambo mengi hapa. Kwa hivyo nafikiri watazamaji wetu, mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuhudhuria kwako. Sina uhakika kama PBZ imekutayarishia zawadi yoyote au hao wengine wote, lakini mimi nina zawadi ndogo, hichi kitabu cha uradi hichi nitampa ama kaka yangu Sheikh Abdullah Marzuq au kijana wangu Ustadh Ahmed, nimemsomesha mwanyanya huyu. Hichi kitabu cha uradi hichi kina mambo makubwa kidogo kwa mtazamo wa kidunia, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa. Kina mambo ya mashekhe zetu Sheikh Ahmad bin Sumait, Sheikh Omar bin Sumait na wengineo katika masharifu wa Baalawi. Kwa hivyo nitakupa zawadi ndogo, nitafurahi kama utaipokea inshallah. Kwa hivyo mimi kazi yangu imefikia hapa, nafikiri nitarejesha ukumbi kwa kaka yetu Ustadh